So hello guys, karibu tena kwa channel yangu. Kama ni mgeni unakaribishwa sana, kama ni mwenyeji mambo unaendelea kubaki. So mpenzi mtazamaji, leo nataka kukuelekeza jinsi ya kuweza kutengeneza steaming ya bamia, na hii ni leave-in conditioner. Bamia imekuwa ikitumika kama kiungo kwenye mboga, kwa ajili ya afya ya mwili na pia kwa ajili ya kutunza nywele. Kwa hiyo kitu cha kufanya, utachukua bamia zako 5 au 10 kulingana na wingi wa nywele zako. Kisha hakikisha umeziosha vizuri, kuondoa uchafu, kuondoa bakteria, kuondoa kila kitu. Kwa hiyo hapo tutakwenda kuosha bamia yetu. Okay, hapo tayari tumeshaosha bamia yetu, ni safi kama inavyoonekana hivi kwenye video. Wewe pia hakikisha bamia yako imeoshwa, ni safi, umeondoa kila kitu kwenye bamia yako. Na baada ya kuosha bamia yako, tutakwenda kukata huku nyuma ya bamia kama unavyoona hivyo kwenye video. Baada ya kuondoa vidude vya nyuma, tutaenda kukata bamia vipande vidogo vidogo. Usikate vidogo sana, usikate vikubwa sana, ili tuweze kupata ile gel, tuweze kupata na vitu vilivyopo ndani ya bamia. Kwa hiyo hapa nitaanza kukata bamia vipande vipande hivyo kama unavyoona kwenye video. Baada ya kumaliza kukata, jikoni kwako bandika sufuria yenye maji, ambapo yakiwa tayari yamepata moto, utatia bamia zako hizo vipande, kisha utaziacha zichemke kidogo kwa moto mdogo. Usiweke moto mkubwa, weka moto kidogo ili iweze kuchemka, tuweze kupata vitu tunavyohitaji kwa ajili ya kutunza nywele zetu. Kwa hiyo kama unavyoona kwenye video, unaweza ukafanya vivyo hivyo nyumbani kwako. Na baada ya hapo, funika sufuria yako, kisha acha kwa muda wa dakika 15 bamia zetu ziweze kuchemka, tuweze kupata virutubisho. Kwa baada ya hapo utaifunua na utaiona imebadilika rangi, maji yametoka ile rangi ya maji na kuja rangi ya kijani. Kwa hiyo utaendelea kuigeuza, kuikoroga ili uweze kupata jeli zaidi iweze kutoka kwenye hizo bamia zako. Kwa endelea kukoroga kama unavyoona tushaanza kupata jeli, huo mlenda mlenda huo ndo tunaohitaji. Kisha chukua chujio lako na uichuje hii bamia tuweze kupata jeli. Hatuhitaji haya mboga mboga, tunachohitaji sisi ni jeli. Hii mboga mboga unaweza ukaitumia kama chakula au usimwage, unaweza ukaipikia ukapata mboga ukalia ugali wako. Kwa sisi tunahitaji jeli, na hii ndo jeli yetu ya bamia ambayo tunaitumia kama leave-in conditioner kutia kwenye nywele zako. Make sure unapotengeneza usiweke maji mengi ili uweze kupata hiyo jeli yetu. Kwa hiyo hii inaweza ikatumika kama kwa ajili ya kusukia, na pia unaweza ukaitumia kama leave-in conditioner, unaweza ukaitumia kama steaming, na pia unaweza ukaitumia kustyle au kusukia nywele zako kama jeli nyingine za dukani. So asante kwa kuangalia and bye.